Sumbuka tu washindaji, na Mwokozi wetu hutuwezesha tusiwe kushindwa kama twakesha. Uombapo yupapo, akuongeze nguvu, atakusaidia, Yesu atakufa.
Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, lakini wewe Baba ambaye ulipata kuumba mbingu hata ukaumba nchi, lakini ukaweza kuviumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Mungu wewe ambaye umeziumba siku, ukaweka majira, lakini ukaziweka nyakati, lakini kupitia kwazo ulimuumba pia mwanadamu apate kuwa mtawala juu ya vile vyote ambavyo wewe mwenyewe uliviumba. Hakika hii si kwa ujanja wake wala ufahamu wake, bali ni kwa kuwa wewe ulimpenda na ukamjua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Hata kwa mfanano wako Baba wewe mwenyewe uliweza kumuumba. Ni siku nyingine tena ambapo Baba ni saa mpya ambayo umetupa, ambapo wewe mwenyewe unajitwalia utukufu asubuhi ya leo, kwa maana ya kwamba umetuita hapa. Tumetokea mbali, wengine karibu, lakini wengine inawezekana tulikuwa na mambo mengine ambayo tungeweza kuyafanya asubuhi ya leo, lakini kwa kuwa tumeisikia sauti yako na kutambua umuhimu wa siku ya leo, tumeacha kila ambacho tulikuwa tunakifanya, na asubuhi hii tumejinyenyekeza chini ya mkono wako uliodari tangu pale tulipoitika wito huu. Asante kwa sababu Baba yako mengi ambayo umeendelea kuyatenda katika maisha yetu. Zaidi ya yote umeendelea kutupa pumzi ya uhai, lakini umeendelea kutuonyesha na kutufundisha mambo mbalimbali ndani ya ulimwengu huu. Baba, tumepitia wakati mwingine ambapo ni nyakati ambazo ni za furaha, lakini wakati mwingine tumepita katika nyakati ambazo tumeziona kwetu ya kwamba ni sehemu ya dhiki. Lakini Baba, wewe mwenyewe umeendelea kusimama, umeendelea kutupigania, umeendelea kutushindia, kwa maana wewe Baba haya yote unapenda yawepo katika maisha yetu sisi ambao ni wateule wako. Asubuhi ya leo tumetokea majumbani tukija hapa tukiwa tuna mioyo ambayo imejawa na shukurani, mioyo ambayo ina sifa, lakini mioyo ambayo Baba imekuja hapa kwa ajili ya kukutukuza, maana wewe ndiye ustahilie hayo. Baba Mungu Mwenyezi, tunapoinamisha vichwa vyetu asubuhi ya leo hapa, tunaendelea kutoa shukurani zetu kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, lakini ukaiweka mikononi mwa mwanao Yesu Kristo. Naye wakati anaondoka hapa ulimwenguni, tazama, kwa kuwa bado ulikuwa uko upendo ulio mkubwa sana kwa ulimwengu huu, akaiacha mikononi mwa mitume ili nao wazidi kuiendeleza, wakiwafundisha mataifa kuyashika yale yote ambayo Kristo yeye mwenyewe aliaagiza na kuyaamuru. Basi Baba, tunaendelea kuwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, yuko mtume wetu wa eneo, wako wapendwa maaskofu ambao wanashirikiana na wao. Lakini Baba, tunaendelea kuwaombea makasisi wetu wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaendelea kushikamana kwa pamoja, tunaendelea kujumuika kwa pamoja tukihakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Asubuhi ya leo tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania, tukikuomba uendelee kuliponya, kwa maana Baba, tamaa yetu na shauku yetu tumeendelea kukulilia, tumeendelea kuhitaji msaada utokao kwako katika kipindi hiki ambacho tunakiona ya kwamba ni kigumu. Taifa limeendelea kushambuliwa, wana wako, na ugonjwa ambao ni hatari. Lakini Baba, tazama, yamekuwepo mambo mengi ambayo yanaonekana wanadamu wanajaribu kuonyesha ujanja wao katika kujikinga na kujaribu kuaminisha watu ya kwamba ziko tiba ambazo zinaweza kutibu ugonjwa huo. Lakini Baba, sisi ambao tumeugeukia uso wako, tumekugeukia wewe mwenyewe, Tunaamini fika wewe mwenyewe ndiye utakayeweza kujitwalia utukufu na utaweza kutuondolea janga hili, kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe umetuagiza ya kwamba tukiziacha zile njia zetu zilizo mbaya na kukufuata wewe, basi Baba utapata kuliponya taifa lako. Lakini endelea kuwahekimisha wale wote ambao wanatutawala kuanzia rais na wale wote ambao wana mamlaka chini yake. Lakini Baba, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba ustawi katika familia zetu, maana huko ndiko ibada zilizo njema zinakoanzia. Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, wengine wamelazwa mahospitalini, lakini wengine wako majumbani, lakini Baba, wengine inawezekana tunao ndani ya nyumba yako. Basi kwa kuwa kila mmoja wewe fika wafahamu yale anayoyapitia, Baba, mgange moyo wake na uweze kumponya. Lakini wako ambao wanazo nyakati ngumu kama kufiwa, kupoteza wapendwa wao, wengine wako katika hali mbalimbali wakiwa katika vifungo vya kidunia. Mwovu shetani ameendelea kuwatenga mbali na wewe. Lakini Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye tunapokuomba na umekuwa ukisikia, endelea kuwakomboa wana wako, waendelee kunyenyekea, waendelee kutambua ya kwamba msaada ulio mkubwa unatoka kwako. Ili Baba, basi kwa kuwa tupo katika wakati huu wa kujiandaa na kumpokea Kristo atakapokuwa amerudi kulichukua kanisa lake, basi kila mmoja akute amejiandaa vya kutosha. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao watasimama kwenye madhabahu, lakini huko katika nyumba zako Baba, wako wapendwa watumishi ambao watakwenda kuziongoza ibada hizo pia. Basi Baba, endelea kuwasaidia, wahekimishe wanapokuja ndani ya nyumba yako, ili wapate kusikia kile ambacho wewe mwenyewe umekiandaa kwa ajili yao. Basi Baba, asubuhi ya leo kwa kuwa tumekuja hapa, unajua fika shauku yetu na tamaa yetu ni kupata kuhitaji kulisikia lile neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Basi tunaomba msaada wa Roho atokayo kwako aweze kuwa katikati yetu, tuweze kufunguliwa masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, tupate kwenda kulisikia na kuliona lile neno ambalo Roho wako anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Tupe na yale mengine mengi ambayo unaona natufaa, lakini zaidi ya yote ambayo wewe mwenyewe unaona fika ya kuwa yanakupendeza. Na haya yote tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii kwa mara nyingine niwakaribishe nyumbani mwa Bwana Jumapili ya leo na katika ibada hii ya kwanza, na niwaletee salamu za upendo kutoka sasa kwa kasisi wetu wa wilaya ambaye asubuhi ya leo tu nilikuwa naye hapa, lakini ameweza kuniagiza ya kwamba nifikishe salamu zake nyingi za upendo kwa wapendwa kaka na dada wa kusanyiko la Kayanga. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno ambalo linatoka katika kitabu cha Yakobo, sura ni ile ya 3 na mstari ni mmoja tu wa 16, nitaweza kuusoma. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kusanyiko tukae na tutasikia wimbo kutoka kwa waimbaji wetu, fungu moja tafadhali, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno.
Asante sana wapendwa waimbaji, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wapendwa kaka na dada katika Kristo, lakini bila ya kusahau kama tuna mgeni yeyote ambaye tumejumuika naye katika ibada hii ya kwanza, lakini bila ya kuwasahau wale wengine ambao wamekuwa wakipata haya mafundisho kwa njia nyinginezo tofauti kama redio, lakini pia na mitandao. Lakini nichukue nafasi hii niungane nanyi kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye ameendelea kutupa siku zilizo nyingi, lakini ameendelea kuweka majira, ameendelea kuweka nyakati, na kupitia kwazo tumezitumia vyema kwa ajili ya kuendelea kumlilia, lakini wakati mwingine kuonyesha uhitaji wetu katika maisha haya ambayo tunayaishi hapa duniani. Lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kuwapongeza kwa namna ambavyo tumekuwa tukionyesha kumkimbilia Bwana sasa wakati wa mahitaji, kama Daudi mwenyewe anavyosema ya kwamba Mungu yeye kwetu ni kimbilio na ni nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Lakini wakati mwingine inawezekana nchi imekuwa ikibadilika ama ulimwengu umekuwa ukibadilika, lakini wakati mwingine tumekuwa tukijawa na hofu ambayo ni kawaida tu ya maisha ya mwanadamu. Mara nyingi yako hivyo, anapokuwa akipitia nyakati ambazo wakati mwingine ni ngumu, anakuwa na hofu, anawaza wakati mwingine kuachwa na Mungu mwenyewe, lakini wakati mwingine anawaza sana kwa namna gani wanadamu watamchukulia. Lakini yote hayo Daudi anasema ya kwamba wakati mwingine hatutakiwi kuogopa, hata inapobadilika nchi, hata inapotetemeka milima, kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe bado aliyetuumba anatupenda. Asubuhi ya leo inafanyika kuwa siku ya baraka kama ambavyo tumeweza kulisikia neno ambalo tumelipokea kama zawadi kutoka kwa mtume wetu mkuu, neno ambalo linatoka katika kitabu cha Mtume Yakobo akiwa anaandika waraka kwa ajili ya kanisa. Lakini waraka huu anasema ni kwa ajili ya watu wote. Na hivyo basi kupitia waraka huu tunaendelea kujifunza yale ambayo yako ndani yake, na katika nyaraka mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa mitume hao ambao waliziandika. Somo ambalo tunalipokea tunaweza tukasema ya kwamba ni sehemu ya mwendelezo wa somo ambalo tulipokea Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa tuliweza kupokea somo ambalo lilikuwa linahusisha juu ya namna gani tunatakiwa kuwa wakweli katika Kristo. Lakini somo la leo linataka kutuonyesha juu ya namna gani tunatakiwa kukimbia wivu lakini pamoja na tamaa. Ni somo ambalo pia tunaweza kusema katika mwezi wa 8 tutaweza kuwa na masomo ambayo yanajaribu kuonyesha ni namna gani mwenendo wa Mkristo unatakiwa kuwa. Mkristo maisha yake yamekuwa wakati mwingine ni ya kujisahau, yamekuwa ni maisha ambayo wakati mwingine ni ya kumsahau Mungu, lakini wakati mwingine maisha ya Mkristo yamekuwa ni maisha ambayo anaanguka katika uovu, aidha kwa kujua ama wakati mwingine kwa kutokujua. Lakini angalia, mtume wetu mkuu katika mwezi huu wa 8 anajaribu kutupa masomo ambayo yanajaribu kutukumbusha ni namna gani mwenendo wetu unatakiwa kuwa. Mtume Yakobo anapoandika katika waraka huu kama nilivyoweza kusoma katika sura hii ya 3 na mstari mmoja kama ambavyo tumeweza kusikia wa 16, anasema maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Katika sura hii ya 3 anajaribu kuonyesha ni namna gani watu wanatakiwa kuenenda nao. Ukianzia katika mstari wa kwanza anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuzichunga ndimi zetu, kwa maana ya kwamba yako mambo ambayo yanaweza yakatokea katika ndimi yakaleta machafuko, lakini wakati mwingine yakaleta matengano, lakini wakati mwingine yakaleta hali ya kutokuelewana. Lakini ni baki tu katika mstari wa 16 ambapo anaonyesha ni kwa namna gani palipo hicho kitu anachokitaja wivu pamoja na ugomvi, anazungumza ya kwamba ndipo palipo na machafuko. Mara nyingi sana wivu tunaweza tukafananisha tu na neno la kawaida tu la Kiswahili ambalo nimeweza kulisema la tamaa. Mara nyingi sana tunapozungumza juu ya habari ya wivu au tamaa, ni mambo ambayo yanaweza yakawa yanafanana tu, lakini inategemea yanatumika katika wakati gani na mazingira yapi. Kuna mambo ambayo tunaweza tukawa tunayatamani katika maisha yetu, yakawa ni mambo tu ambayo ni mazuri. Lakini kuna mambo wakati mwingine ambayo tunaweza tukawa tunayatamani katika maisha yetu, wakati mwingine si mazuri na hayaleti utukufu hata kwa Mungu mwenyewe. Katika maisha tunayoishi hapa ulimwenguni, lakini tukiwa tunaishi tukiamini ya kwamba sisi ni wana wa Mungu ambao tunapendwa sana, lakini wana wa Mungu ambao tunamfuata Kristo. Kuna wakati ambapo pia katika nilivyoweza kujaribu kuzungumza ya kwamba wakati mwingine tunatamani, lakini wakati mwingine tunaweza tukatamanishwa na mambo ambayo katika kutamanishwa tukasikia mambo yale ambayo tunatamanishwa, aidha tunawaza kwa kuona ya kwamba ni mazuri. Maisha ya binadamu yako hivyo. Hebu fikiria, watu mara nyingi sana huwa wanajaribu kusimulia mara nyingi juu ya siku nyingi ambazo siku za nyuma ambazo zimepita. Utasikia watu wanajaribu kusimulia kwamba zamani kulikuwepo na mambo haya ambayo yalionekana kuwa ni mazuri, kwa maana ya kwamba wanajaribu kusimulia mambo ambayo ni mazuri ya zamani hizo ambazo zilipita. Lakini wanapokuwa wakisimulia hayo, mara nyingi sana wanalenga katika kuonyesha ya kwamba nyakati tulizo nazo inawezekana si nzuri kama hizo ambazo zilikuwa zimepita. Lakini haya yote wanapokuwa wanasimulia ni katika namna tu ya kutaka kututamanisha. Lakini haya yote yanatokana ni kwa kuwa tumesikia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati mwingine katika kutamani kunaweza kukatokana na kusikia, watu tu wametutamanisha. Lakini wakati mwingine mwanadamu maisha yake yalivyo huwa anatamani mambo ambayo ni mazuri. Katika kuishi anatamani mambo ambayo ni mazuri. Mwanadamu anatamani aishi maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo yatakuwa na uwezekano wa kupata kila kitu ambacho anakiwaza, maisha ambayo anatamani wakati mwingine awe na vitu ama mali nyingi kuwapita watu wengine. Ni maisha ambayo mwanadamu katika kuishi kwake anatamani hivyo. Lakini wakati mwingine mwanadamu huyo anatamani sana awe na vitu kama kumiliki fedha, dhahabu. Wakati mwingine anapovimiliki anataka amiliki yeye tu, watu wengine wasiwe navyo. Haya ni maisha ama ni asili ya maisha ya mwanadamu yalivyo. Lakini leo hii tunakumbushwa katika kuvitamani hivyo, tunatakiwa kujichunga, kuangalia tunapovitamani, je, vinaleta utukufu kwa Mungu? Lakini angalia, mara nyingi sana katika kuvitamani hivyo mwanadamu huwa anasahau ya kwamba yuko mtu mmoja tu ama yuko mtu ambaye anaweza kutoa hivyo. Nimejaribu kusema ya kwamba mtu, kwa sababu nilitaka nitumie neno Mungu, lakini napotumia neno mtu inawezekana kwa wengine nikaeleweka, lakini kwa wengine ikawa ngumu kueleweka. Mungu mwenyewe anaposema kwamba ametuumba sisi kwa mfanano wake mwenyewe, kwamba ameumba mtu kwa mfanano wake mwenyewe, naye tunaweza tukasema kwa lugha moja au nyingine ni sawasawa ni mtu, lakini yeye ambaye yuko katika uweza ambao umepita mamlaka ya kiwanadamu, ama uwezo wa kutawala wake umepita uwezo wa kiwanadamu. Lakini mwanadamu mara nyingi sana anasahau ya kwamba yuko Mungu mwenyewe ambaye anaweza kuvitoa vitu hivi. Na ndiyo maana Yesu Kristo wakati analifundisha kanisa wakati fulani, ukisoma katika Injili ya Mathayo, anawasisitiza waamini ya kwamba watu wote ambao wametaka kuvipata hivyo vya ulimwengu, liko jambo lililo moja kubwa ya kwamba tunatakiwa kwanza kuutafuta ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote anasema nini? Ya kwamba tutakwenda kuzidishiwa. Angalia, hii ni siri, lakini watu wengi ambao wanaweza wakafahamu siri hii ya kuweza kupata vitu hivyo ambavyo vinapatikana katika uwezo wa Mungu ni wachache. Mtume Yakobo wakati analiandikia kanisa, tunaangalia juu ya namna gani watu ambavyo wanaweza wakawa, ama wivu unaweza ukawa na chanzo. Ukisoma katika sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3, nitapenda niweze kuusoma ili tuweze kusikia Mtume Yakobo anapoliandikia kanisa anazungumza nini. Anasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Lakini katika mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kama vile niliweza kuzungumza katika utangulizi wangu, watu walio wengi wanahitaji sana kuwa na mambo ambayo ni mazuri hapa duniani. Ni tamaa yao, ni wivu walio nao kuwa na mambo mazuri. Lakini angalia, Mtume Yakobo analiandikia kanisa ya kwamba watu walio wengi wanaomba vitu hivyo kwa sababu tu hawajui namna ya kuviomba vitu hivyo. Mtume Yakobo kwa lugha moja au nyingine anatuonyesha, je, tunapovihitaji katika maisha yetu, tunapohitaji kuwa na maisha mazuri, tunapohitaji kuwa na fedha, je, tunajua ni namna gani tutakwenda kuvitumia? Anasema ya kwamba watu walio wengi wanaviomba, lakini katika kuviomba wanaviomba kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Na ndiyo maana anasema ya kwamba mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Hii ni kuonyesha kwa namna gani hatujui ama hawajui ni namna gani ambavyo inastahili katika kuomba. Leo hii tunahitaji msaada wa Mungu katika maisha yetu, ni sawa sawa. Tunahitaji tuweze kuishi maisha mazuri katika maisha haya ulimwenguni ambayo Mungu mwenyewe ametupa, ni sawa tu. Tunahitaji wakati mwingine tuwe ni wenye kumiliki, ni sawa tu. Lakini tunajua ni kanuni zipi ambazo zinatumika katika kuviomba hivyo. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo tunazungumza juu ya habari ya kuwekesha mavuno. Ni Jumapili ambayo tunakwenda baadaye kumtolea Mungu wetu dhabihu kama ambavyo tuliweza kufundishwa huko nyuma, na leo hii tunaendelea kuweka kama mawekesho yetu, ili inapofika ile siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya tukio hilo, basi kwa pamoja tunakuwa tunasherehekea kwa maana ya kwamba tumemtolea Mungu kile ambacho kinastahili. Je, tunazifahamu siri na faida zilizoko katika kumtolea Mungu sadaka hiyo ya dhabihu ya fungu letu la 10? Tunafahamu Mungu mwenyewe anaposema ya kwamba tumtolee zile dhabihu ambazo ni za kushukuru, je, tunatimiza hayo? Kumbe yeye mwenyewe Mungu ameweka utaratibu ili mwanadamu aweze kumpa yale ambayo mwanadamu ana shauku ya kuyapata. Kuna utaratibu. Utaangalia mara nyingi sana tunapokuwa tukifundisha huwa tunajaribu sana kutumia somo lile la Malaki ya 3 na mstari ule wa 10, ya kwamba Mungu mwenyewe analiagiza kanisa na wale wote ambao wanamfuata kwamba wametakiwa kumtolea Mungu, kuleta zaka zilizo kamili ghalani mwake, naye anasema kiwepo chakula cha kutosha ili aweze kuwabariki. Lakini pale anaendelea kusema ya kwamba Mungu yeye tuweze kumjaribu kwa njia hiyo, na hakuna njia nyingine katika Biblia ambayo Mungu mwenyewe ameruhusu kumjaribu. Je, hayo yote tunayafahamu? Lakini anasema baada ya kumtolea sasa, anasema ya kwamba yeye mwenyewe anakwenda kufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka na isiwepo nafasi hata ya kutosha. Je, siri hii tunaifahamu? Kama tunaifahamu, tunaweza kuiishi na kumtolea Mungu dhabihu? Leo hii katika kanisa utaangalia unaweka utaratibu wa kutoa matoleo ya shukurani, lakini unapokuwa umeweka utaratibu wa kutoa matoleo ya shukurani, watu walio wengi wanaandaa utaratibu wa njia zao wenyewe, namna gani wataweza kutoa sehemu ya shukurani hizo. Lakini watu wengine wanasema ya kwamba shukurani hizi zinapotolewa, sisi wakati mwingine zinapotolewa inawezekana mwanadamu haridhiki ni namna gani ambavyo utaratibu umewekwa. Haya ni mawazo tu ya kiubinadamu, ni tamaa tu na shauku ya kiubinadamu, ili aweze kuona ni kwa namna gani na wakati mwingine ni kwa namna gani matoleo yale yataweza kufanya kazi na kuleta matokeo katika maisha yake. Angalia, hii ni tamaa na shauku ya mwanadamu. Lakini sisi hivi leo tunapokuwa tukifundishwa kwamba tunatakiwa kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru, kama Daudi anavyozungumza pia katika Zaburi ile ya 50 mstari wa 14, anasema mtoleeni Bwana dhabihu za kushukuru. Lakini katika kumtolea hizo dhabihu za kushukuru anaendelea kusema katika mstari wa 15, baada ya kumtolea dhabihu za kushukuru nini kinaweza kutokea? Anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe mwenyewe utanitukuza. Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha Daudi anajaribu kuzungumza haya ili kuweka wazi Kwa namna gani wakati mwingine tunaweza tukaomba na hatujibiwi. Anasema ya kwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Angalia, hii ni siri. Lakini ni wangapi wanaoweza kuifahamu? Ni wangapi wanaweza kuona ya kwamba huu ni ufunguo wa kufungua sehemu ya maombi yao? Kwa sababu tumeweza kusikia Mtume Yakobo anapoliandikia kanisa katika sura ya 4, analiambia kanisa ya kwamba hata mwaomba na wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya. Kumbe katika kuomba kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda mbele za Mungu tukawa ni watu wenye kuomba tu, wenye kuamini ya kwamba tutapokea tu. Kumbe kuna utaratibu. Tunachelewa kujibiwa wakati mwingine ni kwa sababu hatutumii huo utaratibu ambao umeweka. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, angalia Mtume Yakobo anapoendelea kulifundisha kanisa, nikirudi nyuma kidogo katika sura ya kwanza, lakini katika mstari wa 15 anaonyesha madhara yaliyo makubwa sana ya juu ya namna gani ambavyo wivu ama tamaa ikiisha kuwa inaweza kuzaa dhambi. Anasemaje hapa? Anasema hivi: halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Jumapili tulipokuwa hapa niliweza kuzungumza pia Mtume Paulo anapoliandikia kanisa la Galatia kwa namna gani anajaribu kuonyesha kwamba mara nyingi sana mwanadamu anapokuwa anaanguka katika dhambi huwa anajaribu kujionyesha kwamba ni dhambi ipi iliyo kubwa, ni dhambi ipi iliyo ndogo. Lakini hapa Mtume Yakobo anapoliandikia kanisa anaonyesha juu ya madhara ya dhambi yanayoweza kupatikana. Lakini madhara hayo anasema ya kwamba dhambi ikisha komaa na kuchukua mimba, dhambi ile inaweza ikazaa mauti. Tumetakiwa kuikimbia dhambi, tumetakiwa kuipinga dhambi. Maisha tunayoishi hapa ulimwenguni maisha ambayo tunaweza tukatamani kila kitu. Lakini katika kuvitamani hivyo, tunajua ya kwamba uko utaratibu wa kuweza kuvipata vitu hivyo ambavyo tunavitamani. Wapendwa sana kaka katika Kristo, Mungu aendelee kutusaidia ili tujue ni namna gani tunatakiwa kuishi maisha ambayo yanampendeza. Tamaa zetu ziwe ni tamaa ambazo tunaweza tukatumia utaratibu na kupata yale ambayo tunayahitaji, yale ambayo tumeyatamani, yale ambayo tumekuwa na wivu nayo. Kwa maana ya kwamba watu walio wengi katika ulimwengu huu wamekuwa ni wenye kutamani maisha mazuri, na wakati mwingine imefikia hatua wanakwenda na kutumia njia ambazo wakati mwingine ukisikia yale ambayo yanapatikana huko, wakati mwingine ni ya kuogopesha. Kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kuzungumza naye, siku nyingi tu zimepita, lakini katika kuzungumza naye, huyu ni mtu ambaye ni rafiki yangu, lakini ni mtu ambaye amefanikiwa kidogo, kwa maana ya kwamba katika maisha hapa duniani ana fedha. Katika kutizama na kuona, tunaweza tukatumia maneno ya kwamba amebarikiwa. Lakini kubarikiwa huko tunaweza tukawa ni wenye kujiuliza, mtu ambaye amebarikiwa kama huu mfano ambao nitautoa, je, baraka hizo zimetoka kwa Mungu? Je, baraka hizo zina uzima ndani yake? Lakini rafiki yangu huyu mmoja ambaye nataka nitoe mfano wake mdogo, niliwahi kumuuliza ni kwa namna gani tumekuwa tukisikia hata sisi ambao tunaamini kule kanisani katika Biblia na kusoma maandiko, tunaambiwa ya kwamba tuweze kufanya kazi kwa juhudi na jitihada, na Mungu mwenyewe tunapokuwa tumefanya ile iliyo haki na kweli yake, anakwenda kuzibariki kazi za mikono yetu na tutapata kuongezeka na kuzaa. Lakini nikamuuliza, ninyi, kwa sababu mtu huyu kidogo ni rafiki yangu, lakini kidogo amenipita kiumri, ni mtu mzima kidogo. Nikamuuliza, hebu tupe siri ya mafanikio, ni namna gani ambavyo tunaweza hata sisi wengine tukafanikiwa tukawa sawasawa na nyie. Akaniambia mafanikio mnayoyaona hapa ulimwenguni si kwamba mafanikio yote yanaweza yakawa ni yenye kutoka kwa Mungu. Mimi hapa unavyoniona, wakati nahitaji mafanikio haya niliweza kuingia gharama. Gharama niliyoingia, kuna sehemu ambako na mimi pia niliweza kupelekwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu. Katika sehemu ile tulipokwenda hapo, anasimulia ya kwamba walipokwenda katika eneo lile waliweza kukuta sehemu ambayo kuna mtu ambaye amekaa pale, ambaye huyu wao wanamuita ya kwamba ni mtu ambaye anatoa utajiri, ni mtu ambaye wao wanasema ya kwamba wanamwabudu, ni Mungu wao. Na walipokuwa wapo pale, yule mtu anasema ya kwamba kanuni ya kupata pale kitu ambacho unakitaka ambacho ni utajiri, shauku ya kila mwanadamu, shauku ya kupata fedha, Inatakiwa kusikiliza kile ambacho huyu ambaye ni mtu wa utajiri ambacho anaweza kukuambia. Walipofika pale, anasema ya kwamba yule mtu ambaye anagawa yale mafanikio ama utajiri ambaye anaweza kukufanikishia uweze kupata fedha, alimwambia kuna masharti ambayo inatakiwa uweze kuyafuata. Jambo la kwanza, unaketi kwenye kiti, na unapokuwa umeketi pale inatakiwa uanze kuwaza sasa ni namna gani ama ni mafanikio yapi unayahitaji katika ulimwengu huu. Na kweli anasema mimi nikiwapo katika kiti kile niliweza kuwaza, nikaweza kufikiria ni namna gani ninaweza kupata mafanikio hayo ya kidunia. Na anasema ya kwamba unapokuwa umekwisha kuyawaza, basi unatakiwa umwambie huyu kile kitu ambacho umekiwaza, unahitaji nini, mahitaji yako unatakiwa kumwambia. Angalia, hii ilikuwa ni shauku na tamaa ya mtu huyu. Lakini mtu huyu anasema ya kwamba katika kuyapata hayo yote ambayo tayari nilikuwa nimemueleza, anasema ya kwamba kuna utaratibu mmoja, kuna gharama. Gharama yake ni kwamba baada ya kutoka pale, gharama aliyokuwa anakwenda kuingia ni kwamba yeye alikuwa na utaratibu, na mtu huyu ni mtu ambaye ana familia, lakini anasema familia haitakiwi kufahamu utaratibu huu, ya kwamba inapofika majira ya saa 3 usiku mimi natakiwa niwe nimelala kitandani, na ninapolala kitandani saa 3, angalia usingizi wangu unapatikana majira ya saa 7. Masaa haya matatu hapa katikati ni masaa ambayo ninateswa na kila viumbe ambavyo vingine hata sivifahamu. Ninakuwa ni mwenye kutaabika kwa kipindi cha masaa hayo matatu. Angalia, hii ni gharama. Lakini gharama hii nimejaribu kutolea mfano huo ambao wa mtu huyu alikuwa anatusimulia watu zaidi ya mmoja. Anasema hali hii ilipoendelea na kuendelea, kwa kweli nilichoka na niliamua kumrudia Bwana, na nilipomrudia Bwana kile kitu ambacho nilikuwa nacho kiukweli kiliweza kuondoka, kiliweza kupotea, na wakati mwingine sikumbuki ni kwa njia zipi ambazo zilikuwa zinatumika vitu vile viweze kuondoka. Lakini anasema niliporudi kwa Bwana nikazitumia zile kanuni ambazo zinafaa na za kustahili, hakika Mungu mwenyewe alipata kunijibu na akaonekana katika maisha yangu. Inawezekana yale ambayo niliyapitia awali ilikuwa ni sehemu ya darasa ya kujifunza. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, nimejaribu kutoa mfano huu ili tuweze kuona katika maisha tulio nayo tunatamani nini, shauku tulio nayo tunatamani nini. Je, gharama hizo ambazo zinaweza zikawepo tunaweza kuziingia? Kwa Mungu mwenyewe ameweka utaratibu kwamba tukitaka kupata hiki lazima tuweze kufanya hiki. Nimetolea mfano katika kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru. Anaposema ili aweze kutubariki na kufungulia madirisha ya mbinguni, anaweka utaratibu ni namna gani tuweze kuzipambania hizo baraka. Wapendwa sana kaka katika Kristo, nina hakika kila mmoja wetu hapa anayo shauku ya kuwa na mambo ambayo ni mazuri katika maisha yake. Anayo shauku ya kuombea wale walio wagonjwa wakapona. Lakini je, tuko tayari kuingia gharama, kuacha wivu na tamaa ambazo wakati mwingine si sawasawa katika maisha yetu? Ni maswali ambayo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Nitaomba waimbaji watatupa wimbo fungu moja. Nitamkaribisha shemasi wangu hapa aweze kufika naye aweze kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini ni siku ambayo tunaweza tukajiuliza na ni siku ambayo tunaweza tukaona ni kwa namna gani kila mtu aliyekuja kupokea ameweza kupokea, maana ni kwa namna gani mtumishi aliyekuwa hapa Ameweza kuzungumzia vyema na kuelezea somo letu la leo ni kwa namna gani linaweza kutuhonya na kutuelekeza. Lakini wapendwa, nikirudia tena kusoma kama somo letu la leo lilivyo, anasema maana palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machuki na uchafu, na machafuko na kila tendo baya. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nilipokuwa hapa niliweza kusikia vyema alivyoweza kutufundisha na kutuambia kwamba ni kwa namna gani somo letu la leo lilivyo. Lakini na mimi nikaweza kukumbuka, ukisoma Mwanzo ile sura ya 4 unaona ni kwa namna gani wale watoto wawili walioweza kumtolea Mungu. Ukisoma hiyo sura ya 4 ukianzia hapo huo mstari wa kwanza unaona ni kwa namna gani Kaini na Abeli ni watoto ambao tunaweza tukasema ni watoto waliotangulia hapa duniani. Lakini Biblia inawataja kwamba hao watoto, Abili alikuwa ni mtu aliyekuwa mfugaji, lakini Kaini alikuwa ni mtu aliyekuwa ni mkulima. Lakini wapendwa, Biblia inawataja na kuwaelezea ni kwa namna gani waliweza kumtolea Mungu dhabihu. Kama leo hii tulivyoambiwa kwamba leo ni siku ya maokesho ya mavuno. Lakini Biblia inasema walivyomtolea Bwana dhabihu, Mungu aliweza kumtamalaki mtu mmoja ambaye ni Abili. Lakini kwa sababu Kaini hakuweza kumtamalaki, akawa amekuwa na wivu, ndipo tunapata somo letu la leo. Akawa na ile, kwa nini mimi sijabarikiwa? Kwa nini huyu ndugu yangu ameweza kubarikiwa? Ndipo akawa na machafuko. Ndipo akaona sasa, kwa nini mimi sijabarikiwa, mpaka ikampelekea kumuua ndugu yake. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaweza tukaona ni kwa namna gani kumbe sasa katika kumtolea Mungu tunaweza tukafikia hatua tukabaki kuwa na lawama. Hivi kwa nini mimi sibarikiwi? Kumbe wenda umtolei Bwana. Na ndio maana akagusia akasema, ufunguo wa maisha yako ni upi? Ni hapo unapomtolea Bwana. Wewe kama unahitaji kitu chochote kwa Bwana, jaribu kumtolea Mungu. Na wapendwa, ukiangalia leo hii unaweza ukashangaa, mtu yote ukimwambia kuhusu swala la kumtolea Mungu, huwa walio wengi anaanza kuzungumza, yaani kanisa za birebi bwana zaja kutwise sadaka obo ugiroti mpendangu otowe mbwendotowe. Lakini wapendwa, kumbe wanalenga ubarikiwe wewe. Na Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Hivi unavyotoa, ukimtolea mtu sio kwamba yeye ndiye anayebarikiwa, wewe uliyetoa ndiye wewe unayebarikiwa. Hivyo basi wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, ni siku ambayo tunaweza tukajitambua, je, katika maisha ya kumwamini Mungu sisi tupo upande gani? Wapendwa, na ndo maana ukisoma ukiimba kwenye vitabu vyetu vya nyimbo kuna wimbo ule wa 56. Huwa mimi nikiuimba ninakaa kwenye maswali mimi. Unaimba kwamba Mungu mwenyewe anasema nimekupa miaka ya kuishi hapa duniani, lakini anauliza nimekunyima nini, wewe umenipa nini? Wapendwa, tunaweza tukajiuliza, je, kwa mwaka? Na ndio maana ibada kama hii ya leo ni ibada ya kutupima, kutuonyesha ni kwa namna gani tunapoweka nadhiri mbele za Mwenyezi Mungu. Huwa je tunaziondoa? Je, huwa tunazitimiza? Na ndio maana katika Mhubiri ile sura ya 5 huwa anasema ukiweka nadhiri mbele za Mwenyezi Mungu usikawie kuiondoa. Ni kwa namna gani anakuwa analenga na kutuonyesha tunapoweka nadhiri mbele za Mwenyezi Mungu tujitahidi kuziondoa. Na ndio maana kuna ibada kama hizi za leo, kwamba ni ibada ya mwekesho ya mavuno. Kila mtu ajipime kwa imani yake kwamba je, kwa mwaka mzima mimi ni kwa namna gani ninavyojitahidi kumtolea Mungu? Je, ninamtolea Mungu dhabihu ya haki inayofaa na inayompendeza? Na ndio maana nikagusia ule wimbo kwamba yeye mwenyewe anauliza nimekunyima nini, wewe umenipa nini? Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Lakini pia kwenye ibada hii tunaye kuhani mkono wangu wa kuume, nisingeacha aondoke kile ambacho alikuwa amekiandaa kwa ajili yetu. Tafadhali nitaomba utafika hapa upate kutuhudumia.
Wapendwa ndugu zangu kaka katika Kristo, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo ni njema sana, kwa kuona kwamba ni vema sisi sote hapa tuweze kukusanyika katika nyumba yake takatifu ili tuweze kusikia mafundisho yake na mahubiri yake ambayo kupitia watumishi tutaweza kuyapokea.
Wapendwa, watumishi wameweza kufundisha zaidi, wamefundisha mambo mengi ambayo ni muhimu sana kwa sisi wanajumuiya ya kimitume, kwa sisi washiriki wa sasa, kutoka kwenye hiki kitabu cha waraka wa Yakobo ambao alikuwa akiwaandikia watu wote, na sasa akawa anaandikia kuhusu swala la wivu na tamaa sehemu yoyote kwenye jumuiya, kwenye familia zetu, huku tunapoishi, tunaona wivu inakuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana, matokeo ambayo ni asi kila sehemu. Lakini pia wapendwa, tunaweza kuangalia kwanza kabisa tutaangalia, ukiangalia Agano la Kale, shemasi wetu ameweza kutoa mfano. Ukiangalia machafuko yaliyoweza kutokea kwa hao watoto wawili, ilikuwa ni matokeo yaliyotokana na wivu na tamaa. Huyu ndugu yake Habili anamuua kwa sababu aliona wivu, alipata wivu baada ya kuona kwamba mwenzake anabarikiwa. Hili ni jambo ambalo linaweza kuja hata kwetu kwa sasa, kwamba sisi kama washiriki wana mitume wa sasa, kwamba huenda humu kanisani kuna mtu anabarikiwa zaidi kuliko mwenzake. Sasa kuna wengine tunaona wivu, bwana jamaa, mbona yuko hivi yuko hivi? Kumbe sisi labda kuna sehemu tunakosea, ukiunganisha mafundisho tuliweza kuyapokea mwanzoni, kwamba huenda tunashindwa kuomba vizuri, huenda hatujui kuomba, huenda tunakuwa hatumtolee Mungu dhabihu za kweli, dhabihu ambazo zinatoka moyoni mwetu. Kwa hiyo wapendwa, hayo yote ni matokeo ambayo yapo. Lakini pia wapendwa, tunapokwenda kuangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, tunaangalia ukisoma kuanzia mstari wa 17 na kuendelea, anazungumzia juu ya kushindana au ushindano uliopo kati ya roho na mwili. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinashindana. Lakini mwili kwa nini unashindana na roho? Ni kwa sababu tu mwili unakuwa na matamanio yake, matamanio ya kimwili ambayo sio ya kiroho. Ndiyo maana roho inajaribu kupinga, kwa sababu matamanio ya kimwili hayana maana, hayana nafasi katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ukiangalia pia kija kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5, utaangalia pale Kristo alikuwa akifundisha, ilikuwa ni hubiri la mlimani. Kristo anajaribu kufundisha mwanzoni, ukianzia sura ya mstari wa kwanza katika sura hiyo hiyo, Kristo alianza kufundisha juu ya Torati kwamba hakuja kutengua Torati, amekuja kuikamilisha. Ukiendelea kusoma ukasoma mpaka ukafika sura ya 5 mstari huo wa 28, tunaangalia Kristo anaanza kusema kwamba kila mtu yeyote anayemwangalia mwanamke na kumtamani tayari amekwisha kuzini. Lakini ukiangalia Torati ilivyokuwa inasema, ilikuwa ikiangalia upande mmoja tu wa mwanamke, kwamba mwanamke yeyote anapokamatwa amezini basi atapigwa mawe mpaka kufa. Lakini Kristo akaangalia pia upande wa pili. Je, huyu anayemwangalia mwanamke kwa ajili tu ya matamanio ya mwili na kuingia kwenye dhambi? Hiyo ilikuwa Torati inatenga kwamba basi ni mwanamke tu, lakini Kristo aliangalia kumbe kuna matamanio pia ya mwili ambayo pia yanafanya mtu kuingia katika dhambi. Lakini wapendwa katika Kristo, juu ya hilo neno ni kwamba nini tufanye ili tuweze kuishinda wivu na tamaa? Ni kwamba lazima tutumie hekima. Kwa sababu pia ukirudi tena kwenye Wagalatia hiyo hiyo sura ya 5, utaangalia kwamba ukiendelea kusoma mpaka mstari wa sura hiyo hiyo ya 5 mstari wa 20, tunaangalia kwamba kati ya ushindani wa roho na mwili tunachotakiwa kutumia ni hekima ili tuweze kushinda. Ndiyo maana tukienda kuangalia wakati mwingine tunapokwenda kuomba tunaweza kuona Mungu atutimizie, Mungu atufanyieje, kama kuhani alivyoweza kufundisha, ni kwa sababu tu tunaomba kwa ajili ya matamanio ya mwili. Hivyo basi Mungu kwa sababu yeye anafahamu mapema mawazo ya mwanadamu kwamba huyu ananiomba gari. Sawa, anapoomba gari, je, nikimpa gari anapoweza kupata gari, huenda akapotea kwenye kundi la Kristo. Anapoomba hiki huenda kuna matokeo fulani tayari Mungu anayafahamu. Ndiyo maana mara nyingi wanadamu, kwani wetu ameweza kuzungumza, tunakuaga tunatamani vitu vizuri, lakini tunajiuliza kwa nini vitu hivi tunavitamani? Ni kwa sababu bado hatuvipati. Si kana kwamba Mungu hatusikii wala hatuoni. Mungu tayari ameweza kuangalia mawazo yetu yako wapi, kila kitu tunachokiwaza ameweza kujua mawazo ya mwanadamu. Hivyo wapendwa, ili tuishinde tamaa na wivu, tuweze kutumia hekima. Ndiyo maana tutaweza kuondoa hayo machafuko yoyote ambayo yanasababishwa na wivu na nini.
Tutaweza kuishi vyema kama jumuiya moja, kama Wakristo. Naombeni tuweze kubadilika mienendo yetu, kama somo la Jumapili na Jumapili iliyokuwa imeanza kwamba wiki somo la mwezi huu linatuambia kubadilisha mienendo. Hivyo leo tunaambiwa kubadilika, kuachana na wivu na tamaa, ili tuvishinde, basi tuweze kuomba sana hekima kwa Mungu. Wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, kama ambavyo tumeweza kuendelea kujifunza kwa watumishi wenzangu hapa, Shemasi alipokuwa hapa, lakini kuhani alipokuwa hapa, wameweza kuonyesha ni kwa namna gani yako matokeo ya tamaa, lakini pamoja na wivu, lakini endapo vitakuwa vimetumika kwa ubaya. Alipokuwa hapa Shemasi, nimefurahi sana alivyoweza kugusia juu ya habari ya Kaini pamoja na Habili. Kwa namna ambavyo matokeo yalikuwepo ni kuonyesha mmoja wao hakutenda ilivyo vyema. Lakini alipokuwa hakutenda ilivyo vyema, matokeo yake tunayafahamu. Lakini ulimwengu wa leo tutaangalia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Mwanadamu amekuwa akitamani baadhi ya vitu, akitamani kuwa ni mchunguzi. Utaangalia sasa hivi ulimwengu kidogo unateswa na janga hili la corona, na ulimwengu unapoendelea kuteseka na janga hili la corona, ukifuatia chanzo chake ni watu tu waliketi katika maabara na kutamani kutengeneza kitu ambacho na inawezekana hawakujua madhara yake, au inawezekana madhara waliyafahamu, na ndio maana leo hii utasikia kwamba zinaletwa kinga. Lakini kwa kadri ambavyo inakwenda haya, unaona ya kwamba ni juu ya matokeo ya kutamani vitu ambavyo inawezekana vinakuwa si sawa sawa. Matokeo yake yamekuwa ni madhara makubwa. Leo hii katika mataifa mbalimbali, mataifa yenye machafuko, yenye vita, yamekuwa ni yenye kutamaniana juu ya vitu ambavyo inawezekana mmoja anacho mwingine hana. Nasikia katika mataifa ya huko magharibi, mataifa ambayo yana vita, taifa moja linakuwa na mafuta, lina utajiri wa mafuta, taifa jingine halina. Basi lile ambalo lina utajiri wa mafuta, kuna taifa ambalo linataka liliangushe kiuchumi tu, kwa sababu limeisha gundua ya kwamba mafuta ni sehemu ya faida kwenye hilo taifa. Angalia, huu ni wivu ambao ni mbaya. Matokeo yake inakuwa ni moja ya taifa kuanguka katika machafuko ambayo wakati mwingine yanapelekea watu wa Mungu na mataifa ya Mungu kuangamia. Lakini katika jumuiya zetu leo hii tunazo jumuiya. Hata katika makusanyiko utasikia tunazungumza juu ya habari ya jumuiya. Katika jumuiya zetu zizo nyingi, amezungumza hapa, amejaribu kuzungumza juu ya jambo la jumuiya alipokuwa hapa kuhani. Jumuiya zetu zilizo nyingi zimeharibika. Kule utakuta watu hawana mahusiano mazuri katika jumuiya, na hawa wanasema ni Wakristo, na mara nyingi sana wanakuja kanisani tu wanahudhuria ibada kama kawaida. Lakini kule kuna mambo ambayo wanaingia wivu na kutamani kwa sababu ya tamaa ambazo ni mbaya, kuona labda familia moja imezidi kitu familia nyingine. Angalia, wanaingia wivu na tamaa, na wakati mwingine wanajikuta hawana mahusiano na mawasiliano ambayo ni mazuri kama majirani. Lakini somo letu la leo lilikuwa linabebwa na sehemu ya amri ya 9 pamoja na ya 10. Katika amri za Mungu, Mungu mwenyewe wakati anatoa amri hizi, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, lakini sura zile ambapo zimeandikwa zile amri, hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, katika Kutoka ni sura ya 20 ambapo anajaribu kuzungumza juu ya amri za Mungu. Amri ya mwisho anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani hautakiwi ama hatutakiwi kutamani. Anasema kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Angalia, haya yote yanajumuisha amri mbili, ya 9 pamoja na ya 10. Ndio msingi hasa wa neno letu la leo lilivyokuwa. Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa tuliweza kuzungumza juu ya habari ya sehemu ya amri ambayo ni ya 8, lakini utaona leo hii tumesogea amri hizo za mwisho ya 9 pamoja na ya 10. Lakini haya yote ni katika kutukumbusha. Mtume Yakobo anajaribu kulikumbusha kanisa. Nyaraka ambazo zinaandikwa mara nyingi sana ni kwa ajili ya kukumbuka, si kwamba zinakuja kwa watu ambao hawajui, bali wanatakiwa kukumbushwa. Kama Mtume Paulo wakati anamwandikia Timotheo anajaribu kuonyesha namna gani mara kwa mara ametakiwa kulikumbusha kanisa juu ya namna gani linatakiwa kuenenda.
Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi katika ibada hii tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 27 fungu moja tu la tatu, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Zote Bwana wangu uzifiche, hiyo miaka ya kunyeta kwangu nisamehe, na kuomba niongoze Bwana kiongozi mwingine hapana. Basi kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, mfalme wa ajabu, lakini wewe ambaye ulituumba sisi wanadamu, lakini pamoja na hayo ukapata kuviumba vile vyote ambavyo tunaviona katika ulimwengu huu, lakini hata vile ambavyo hatuvioni. Tazama Baba, haya yote yalifanyika ili utukufu wako uendelee kudhihirika. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo wewe mwenyewe umeifanya katika maisha yetu, lakini kila mmoja ambaye amekuja hapa ndani ya nyumba yako ameweza kulipokea neno ambalo limeendelea kutujenga na kutukumbusha juu ya kuzikimbia zile ambazo ni tamaa mbaya, kuachana na wivu ambao ni mbaya. Bali Baba, haya yote tukiyataka, tujifunze jinsi ya kuyapata, kwa namna gani tutakiwa kuomba, kwa namna gani tutatakiwa kujitoa kwako, lakini kwa namna gani tutaendelea kuwa waaminifu katika maisha haya ambayo wewe mwenyewe ulikwisha kumtoa Kristo ili akafe kwa ajili yetu. Jumapili ya leo Baba, tulipokuja ndani ya nyumba yako, tumeweza kupokea pia msamaha wa dhambi yako na mengine mengi ambayo Baba tutayapokea, lakini kwa msamaha huu wa dhambi tunajiandaa sasa kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Basi kipawa hiki tunaomba kiendelee kutimilika katika maisha yetu na uendelee kutupa yale yote ambayo unaona yanatufaa lakini yanayokupendeza, na yote hayo tunayaomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Kusanyiko, nitaomba tukae. Katika ibada hii takatifu ya leo tunalo tendo la kisakramenti la ubatizo. Kuna ndugu ambaye ameandaliwa na nitaomba niweze kumsoma ili atakapokuwa nimemsoma basi atakuja mbele kwa ajili ya kupokea sakramenti hiyo ya ubatizo mtakatifu. Nitakayemsoma basi atakuja mbele. Gladys Henerico. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia sakramenti hizi zikitolewa kwenye makusanyiko, lakini pia mara nyingi sana kwa wale ambao ni wageni katika imani ya kimitume, inawezekana wamewahi kushuhudia na wakati mwingine labda hawajawahi kushuhudia, lakini inawezekana wengine wamekuwa wakijiuliza kwa watu ambao ni watoto, kwa namna gani tunabatizwa, lakini yako mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapokea kwa namna gani tunasimama katika ubatizo wa watoto. Na wakati mwingine tunapokuwa tukibatiza watoto ni tofauti na watu wazima. Tutaona ya kwamba wakati mwingine tunapokuwa tukibatiza watoto, mara nyingi sana huwa tunawataka waweze kuja na wazazi wao kama sehemu ya kuwasimamia ili waweze kuwasaidia kuwalinda na kuendelea kuwafundisha katika vile viapo ambavyo tunavitoa kwa watoto, lakini wazazi wakiwa ni kama msaada.
Lakini kwa watu wazima wale ambao ni katika imani ya kimitume, inawezekana wamewahi kusikia ama na kushuhudia katika imani nyingine kwamba kuna kuwepo na wazazi wa ubatizo, wakati mwingine wasimamizi wa ubatizo. Lakini katika imani ya kimitume kwa mtu mzima ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Uliyeko mbele ni shauku yako ya kwamba umeamua wewe mwenyewe kujiunga na imani hii kwa sababu ulikuwa ni mgeni, na sasa umetaka kwa nia yako kabisa kwamba uwepo ndani ya imani hii, uendelee kushirikiana na waumini wa kimitume. Na ningependa nichukue nafasi hii nikukaribishe hapa katika madhabahu ya Baba yetu aliye mbinguni. Na mara kadhaa umehudhuria ibada, na katika ibada hizo umeweza kupokea mafundisho, lakini hata wakati ule ambapo yaliweza kuandaliwa mafundisho japo yalikuwa ni machache kwa ajili ya kuijua imani hii, japo kwa kuanzia uliweza kuonyesha utiari wa kupokea mafundisho hayo. Na wakati mwingine umekuwa na shauku ya kuwa na utiari wa kupokea ubatizo mtakatifu kwa njia ya maji, na kama nilivyotangulia kusema, watumishi wa Mungu tumekuandaa na tutaendelea kuandaa na kukujenga katika mafundisho kwa ajili ya tendo hili takatifu ambalo unakwenda kulipokea. Na kupitia tendo hili ambalo linakwenda kufanyika leo, basi Mungu anakwenda kufanya agano pamoja na wewe na kuondoa zile dhambi za urithi ama dhambi za asili. Na baada ya tendo hilo, basi nafsi yako itafanyika kuwa rafiki wa Mungu, ambapo sisi kama watumishi tutaendelea kuandaa kwa ajili ya baadaye kupokea sakramenti nyingine ya idhini takatifu, ambapo hapa utakuwa unawekewa mikono na mtume aliye hai. Nina hakika haya yote yamefanyika ikiwa ni wewe mwenyewe tu umeamua kwa nia yako iliyo thabiti. Basi kwa kuwa kusanyiko linakuwa ni mashahidi wa tendo hili kwako, kuna nitakuuliza, na utakapokuwa umekubaliana na yale niliyokuuliza kwa kusema ndiyo yenye kusikika, basi utakwenda kupokea sakramenti hiyo ya ubatizo mtakatifu. Ni hamu yako na shauku yako kuendesha maisha kwa ulinganifu na fundisho la kimitume katika uaminifu na kumwamini Bwana Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yako, na unaahidi mbele ya kanisa ama kusanyiko ya kwamba utaendelea kuwa mwaminifu kulinda ahadi hii ambayo leo hii unakwenda kuiahidi. Na unapoahidi sio kwamba tu unaahidi kwa waumini, bali unaahidi kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kama basi ndiyo shauku yako ya kulinda kiapo hicho cha kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu, utasema ndiyo yenye kusikika. Je, unakubali kuwa mwaminifu kwa Mungu Mwenyezi na kuendelea kuwa mwaminifu katika kuzihudhuria ibada, lakini kubaki mwaminifu mpaka pale Kristo atakaporudi katika imani hii ya kimitume? Basi kusanyiko, nitaomba tusimame ili tuweze kuiombea ndiyo yake. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, mfalme wa ajabu, lakini wewe uliye mtawala, tazama mbele yako yuko mwana wako ambaye ameamua kuyatoa maisha yake, lakini ameamua kufuata wewe, ameamua kulifuata fundisho la mitume, na ameamua kuja mbele ya madhabahu, madhabahu yenye neema, kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Lakini tazama Baba, hata alipoulizwa kwa ajili ya kuilinda imani hii, kuendelea kubaki kuwa mwaminifu mpaka pale Kristo anaporudi, aliweza kutamka ndiyo iliyo ya kweli. Basi Baba, tunaomba ndiyo hii ambayo ameitamka iweze kuwa ndiyo ya kweli, umlinde katika kiapo hiki mpaka pale Kristo atakaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa mengine mengi. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Kusanyiko tunaweza kukaa tuombe wakati tunatakasa maji ya ubatizo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa maji haya kwa ajili ya tendo la ubatizo mtakatifu, na nikiwekea wakfu kwa idhini ya mtume wangu. Naomba haya ni kwa njia ya Kristo Yesu. Amen.
Gladys, nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwa njia ya tendo hili umepokelewa katika agano la Mungu la neema. Agano la dhamira njema pamoja na Mungu limeanzishwa. Mungu mwenyewe anafungua njia kwa ukombozi kamili kwa maadili ya wema wa Kristo, na kwa agizo la mtume wangu ninakuweka huru katika dhambi ya asili, yaani ya urithi. Na kuanzia sasa na kuendelea umepata njia kwa matendo yote ya neema katika nyumba ya Mungu. Mungu anatoa ahadi ya kukuongoza na kukusimamia katika hali zote za maisha. Pia anataka sana kuandaa nafsi yako kwa ajili ya idhini takatifu. Na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe juu yako. Amen.
Amen.
Hongera. Kwaya, tutaomba wimbo fungu moja wakati tunaandaa ushirika mtakatifu.
Nyumbani mwake Bwana, nikae nyumbani mwake Bwana, nikae nyumbani mwake Bwana, nikae nyumbani mwake Bwana, siku zote maisha yangu mimi, siku zote maisha yangu. Nikae nyumbani mwake Bwana, nikae nyumbani mwake Bwana, nikae nyumbani mwake Bwana, siku zote maisha yangu mimi, siku zote maisha yangu.
Kusanyiko, tusimame. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen.
Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ndio kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea tutakuwa tukiimba wimbo wa 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Vyakula mezani vimewekwa na mwake nyumbani mlaze rahani mwake kifua. Njoni, njoni, mkate wa kweli ametoa wa bure si ghali utapewa. Wote awaita, wengi wamepata, nanyi awavuta. Njooni, njooni. Kulingana Mungu Bwana, mwambieni kila aja tena. Wote awaita, wengi wamepata, nanyi awavuta. Njooni, njooni.
Mkate nasi Bwana aliyetukuka yuko hapa, twampenda sana, ni mwenyeji wetu. Njoni tule, njoni tunywe, tushiriki. Familia moja.
Tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tusimame na tushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye mkuu, lakini wewe ambaye umeweka majira na nyakati, ni wakati mwingine tena tulikuwepo ndani ya nyumba yako, lakini wakati mwingine tena ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kuondoka ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu mengine nje ya kanisa. Lakini Baba, tunajua fika ya kwamba tunaendelea kuhitaji msaada utokao kwako, ya kwamba wewe hutapunguka katika maisha yetu wala hutatuacha, kwa maana ya kwamba tumeendelea kukuomba, tumeendelea kujinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, kwa maana wewe Mungu ni Mungu ambaye unatusikia kila tuombapo. Lakini tunakushukuru kwa ajili ya neema hii, maana Baba, wako walio wengi walitamani siku ya leo kuifikia na kwenda ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuwa na ibada takatifu kama hivi. Baba, haya yote hayakuwezekana katika maisha yao, lakini imekupendeza sisi basi tuje ndani ya nyumba yako tupate kukushukuru, kukuabudu na kukufanyia sifa. Tuseme nini basi? Kwa maana Baba, wewe haya yote yamefanyika, kwa maana ni kwa sababu tu ulikwisha kumtoa Kristo ambaye yeye mwenyewe alikwisha kuianzisha kazi iliyo njema ya wokovu, lakini alipoiacha Injili imeendelea kutamalaki ulimwenguni kote, na wana wako tumeendelea kufuata juu ya yenyewe. Lakini Baba, tunaendelea kushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo uliendelea kujitwalia utukufu. Na tunapofika mwisho wa ibada hii, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukuabudu, kukufanyia sifa na kukusujudu kila pale ambapo tutaipata nafasi kama hii. Endelea kutulinda, tuimarishe hata tukutane katika ibada nyinginezo ambazo zimeandaliwa. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa, yatima, wenye ulemavu, lakini wanaopitia vifungo mbalimbali, nyakati mbalimbali. Baba, kila mmoja mgange na uweze kumponya katika yale yote ambayo anayapitia. Waliopoteza tumaini, rejeleza faraja kwao, lakini pia rejeleza tumaini katika Kristo Yesu, kwa maana ya kwamba kupitia yeye ndiko ukombozi upatao kuwa mwingi ambao sisi wanadamu tumepata kuishi na kutegemea. Lakini Baba, tunakuomba uendelee kuliponya taifa letu la Tanzania juu ya janga lile hatari la ugonjwa wa korona ambao umekuwa ukitikisa ulimwengu, lakini wana wako wamejawa na hofu. Lakini Baba, wewe mwenyewe umetukumbusha kwamba sisi kama watu wako tulioitwa kwa jina lako, endapo tutaendelea kujinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zetu zilizo mbaya, basi wewe mwenyewe utasikia toka mbinguni na utatusamee maovu yetu na kuiponya nchi yetu. Basi Baba, hakika hii ndiyo shauku iliyo yetu kila tunapokuja katika ibada, kwa maana kupitia toba bali Baba tumeendelea kubaki tukiwa waaminifu kwako, tukijua ya kwamba uko ukombozi, uko uponyaji ambao Baba utakwenda kuliponya taifa letu. Lakini wewe mwenyewe sikio lako sio zito hata usikie, na mkono wako si mfupi bali ni mrefu ambao umekuwa ukiponya. Endelea kutukomboa na utuponye. Na unajua tunapokuwa ndani ya ibada takatifu tunayo mengi ya kuomba, lakini zaidi ya hayo tupe yale yote ambayo unaona yanatufaa, lakini yanayokupendeza, na hayo yote tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Wapendwa, tukae. Tumefika mwisho kabisa wa ibada hii ya kwanza. Nichukue nafasi hii kuwapongeza, lakini mshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, ambaye ameendelea kutupigania siku ya leo na tumejumuika hivi katika ibada hii ya kwanza. Lakini kabla ya kumalizia na yale ambayo yapo kama matangazo mawili matatu, nitaomba waimbaji watupe wimbo wa kufunga, na baada ya hapo kuna matangazo ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu tutaweza kuyasikia. Waimbaji tafadhali, karibu.